الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu sharh kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Tukaendelea na kitabu kama hiki katika maudhu sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Sheikh aendelea asema, wa hadha albahthu kulluhu binaan ala i'mali sighati al-amri fi alwujub. Bahthi kama hii, utafiti kama huu wote umejengwa juu ya kanuni ya kwamba tamko la amri linaonyesha uwajibu, alladhi huwa dhahirun fiha, ambao huo ndio maana yake dhahiri. Walmukhalifu yukhrijuha an haqiqatiha, na mwenye mtazamo tofauti huliondoa tamko kama hilo katika maana yake halisi, bidalili adami dhikri, kwa kutegemea hoja ya kwamba jambo hilo halikutajwa. Fayahtaju an-nadhiru al-muhaqqiq, hivyo basi yule ambaye kwamba ni mtafiti afaa anapaswa ila almuwazanati baina dhanni almustafadi, kulinganisha kati ya dhana iliyopatikana min adami dhikri fi riwaya, kutokana na kutotajwa kwa jambo kama hilo katika riwaya. Wa baina dhanni almustafadi, na dhanna ambayo kwamba iliyopatikana min kauni sighati lilwujub, kutokana na kwamba tamko la amri linaonyesha kuwa ni wajibu. Kwa mfano, ikiwa mathalan imekuja hadithi sahihi ikawa imetaja masala ya raful yadaini, kuinua mikono katika kwenda kurukuu, kuinuka kutoka kurukuu, alafu kuna riwaya zingine zimekuja kwa swigha ya amri, kuamrisha kuinua mikono, kisha kukawa na hii hadithi ambayo kwamba tulikuwa tunaelezea nyuma kuhusu hadithi musiu sala, yule mtu ambaye kwamba aliosali vibaya. Katika hadithi kama hii haikutajwa masala ya raf'ul yadain. Sasa ndio Sheikh akasema kule kutotajwa raf'ul yadain katika hadithi musiu sala haimaanishi kuwa kule kuinua mikono haifai, bali inafaa kuinua mikono. Mfano, mtu anakwenda kurukuu, anafanya nini? Anainua mikono. Akiinuka kutoka kurukuu anainua mikono, ile mikono kama katika takbiri ya kwanza. Ndio haya masala Sheikh anaelezea. Kisha akaendelea akasema, wathani indana arjah, na kwa mtazamo wetu wa pili, hoja ya pili ndiyo yenye nguvu zaidi. Qultu hakadha atlaqa kalamahu Ibn Daqiq al-Eid, na ninasema hivi ndivyo Ibn Daqiq rahimahullah alivyotoa kauli yake kwa ujumla, bitarjihi taqdimi sighati al-amr, akitanguliza hoja ya tamko la amri. Ikiwa imekuja hadithi kwa kutaja kwamba hili ni amri, hii fanyeni, basi inatangulizwa amri. Idha jaat biziyadati, inapokuja na jambo la ziada, ala ma fi hadithi almusii fi salati, kuliko yale ambayo kwamba yaliyotajwa katika hadithi ya mtu ambaye kwamba aliswali vibaya. Duna tafsili baina zamani sighati al-amr, bila kutofautisha kama tamko hilo la amri hal huwa ba'dahu au qabla, ilikuja kabla au baada ya hadithi ya mtu ambaye kwamba aliswali vibaya. Ndio Sheikh anasema wa huwa insha Allahu ta'ala bahthun daqiq, na huu insha Allah ni uchambuzi wa kina.
Na wa umakini, min Ibn Daqiq al-Eid, kutoka kwa Ibn Daqiq al-Eid. Basi inshallah tutakoma hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.